Wakati mmoja 2021 nafikiri nilikuja na yeye hapa wakati mashule mengi yalikuwa yamefungwa, na wakati huo tukikuja hapa nikiwa naibu wa rais, siku hiyo hiyo bunduki zilikuwa zinalia hapa, watu walikuwa wanakimbia mbio, na nilikuwa na Cheptumo. Hakufa moyo, he didn't give up, he was always there. Today we celebrate peace in this Kerio Valley because of committed leaders, among them Cheptumo. Kwa sababu wakati tulikuwa hapa pamoja wakati huo, alinieleza kwamba ndugu yangu, Mungu akikujalia uwe rais wa Kenya, tafadhali tunataka hii Baringo na Kerio Valley kwa jumla iwe ni mahali pa amani. Furaha yangu leo ni kwamba tumezima, na ndio sababu wakati nilipata nafasi ya kuwa rais nikatumana askari karibu 2,000 sehemu hii na askari wa jeshi karibu 3,000 sehemu hii. Tukarekebisha mashule, tukatengeneza mabarabara. Najua kuna bado sehemu zingine hazijafikiwa, lakini kwa kiasi kikubwa tumedhibiti amani katika sehemu hii, na vile mjumbe wa hapa alisema mashule karibu 19 county, not county, hii constituency peke yake sasa yamefunguliwa na watoto wanasoma. It is a big step. I know more schools have been opened in Baringo South. They are remaining, I think, about 4 or a few. There are some in Tiaty, and we are steadily securing this region, eliminating the menace of cattle rustling and taking charge of the security of this area. I have given very firm instructions to Kipchumba Murkomen, who understands this region very well, that he must do whatever it takes, deploy whatever resources are required for us to have peace in every part of Kenya, including this Kerio Valley. Kwa hivyo, katika safari hii ya ndugu yetu Cheptumo, tuko na huzuni, lakini pia tunasherehekea maisha yake kwa mchango wake wa masomo katika sehemu hii, maendeleo katika sehemu hii na mambo ya amani katika kaunti ya Baringo na sehemu hii ya Kerio Valley. Mnikubalie nitaje mambo machache niliyofanya na huyu muungwana. Kwanza, alikuja akanieleza kuhusu barabara ya kutoka pale Ainamoi, hiyo mahali nakutana na barabara inaenda Iten, na tukakubaliana tutajenga hiyo barabara from Ainamoi kuja Kabluk mpaka Barwessa. Hiyo barabara tumetengeneza, imekamilika. Nasikia imeanza matatizo kidogo, lakini nitarekebisha. Vile vile akakuja akanieleza kuhusu hii barabara ambayo mmenitajia leo. Hii barabara ambayo inatoka Kipsaraman inakuja hapa Barwessa, Bartabwa, inateremka mpaka Kinyach. Tulitengeneza hii barabara kutoka Kipsaraman mpaka hapa Bartabwa. Nasikia imekwama tu hapa karibu. Contractor akatusumbua sana. Tukasema huyo contractor tumfungulie aende afanye kazi nyingine. Na tukasema tutaleta contractor mpya. Sasa niwatangazie Davis Chirchir ako hapa na anasikia vizuri.
Sasa tuko na contractor mpya anajenga site yake hapa Kinyach. Huyo contractor atatengeneza hiyo barabara kutoka Kinyach pale ikuje hapa Bartabwa, na pia atarudi nyuma kidogo, kwa sababu nasikia pale kuna mahali imeanza kuharibika hii barabara nyuma pale. Ndio hiyo barabara tunyoroshe mpaka Kipsaraman. Lakini vile vile hiyo barabara sasa tutatoa pale Kinyach twende Arror mpaka Kapsowar, karibu kilomita 65. Na hiyo tuko na pesa ya kutengeneza hiyo barabara, nishapanga. Huyu Davis anajua vile atafanya na watu wake. Na ni kwa sababu tunataka kufungua sehemu hii ili tuchangie amani na tuchangie maendeleo. Vile vile huyu Cheptumo walikuja na viongozi wa Baringo wakasema walikuwa wanataka tusukume ile barabara ambayo ilikuwa imekwama pale Loruk iende Nginyang, Chemolingot mpaka Barbelo. Hiyo barabara vile mnajua tumetengeneza na imekamilika. Lakini sasa kutoka viongozi hawa wa hapa tulikwisha kubaliana na wao pia ya kwamba tayari contractor yuko wa kutengeneza hiyo barabara ya kutoka Barbelo, kwa sababu we want to open up this Kerio Valley, ndio usalama ipatikane, ndio maendeleo ipatikane. Sasa hiyo barabara inatengenezwa kwenda Tot, kwenda Chesegon, kwenda Kopasi River, ipande Lolut, iende Sigor, ishikane na Marich Pass. Na sehemu hiyo yote, msijali, unajua watu wanasema mimi ni yule mtu wa barabara, na hiyo barabara ni kazi nzuri. Usikuwe na wasiwasi. Kuna wengine hata hawajui barabara ya kwenda kwao inaenda wapi. So the contract for both the road from Barbelo, Tot, Chesegon has already been awarded. We have resources China Development Bank to do that road. It is an important security baadaye, pengine baadaye mwaka huu, Mungu akinijalia, ama mapema mwaka ujao, ndio tukuje tutengeneze hii to connect, kuhakikisha kwamba hii Baringo inakaa sawa sawa. Mnakumbuka nilikuja hapa pia 2023 na tukaanzisha ile barabara ambayo ilianza kule Mogotio. Najua watu wengi walikuwa wanauliza hii barabara itakuwa namna gani. Sasa hiyo barabara ya kutoka Mogotio ambayo inaenda Mugurin all the way to Lake Bogoria kupitia Kisanana. Hiyo barabara vile vile kilomita karibu 60, 64 hapo, Half of it has been done. Na wewe Kiborek, you can confirm. Yes, half of it. Ile sehemu kidogo contractor alikuwa amelegea, sasa tumepata nguvu mpya, tutamsukuma ndio tuweze kukamilisha pia hiyo barabara. Najua ile imechelewa kidogo, ni ile nilikujia hapa, na ni vizuri niseme kwa sababu vile viongozi wanaongea hapa wamesema we must be concerned about the development of our nation. Ukienda kila mahali watu wanasema tunataka barabara pale, tunataka maji pale, tunataka stima pale. And we must find the means to hem in our thoughts so that together, because roads are important in every part of the Republic of Kenya. So nawaambia watu wa Baringo, najua bado iko mbali. Nilikuwa nimewaambia ile barabara ya kutoka pale Kasoyo kuja Seretunin kwenda Talai, alafu iende Kasisit, alafu iende kule Kambi Samaki. Najua ni barabara mrefu, ni barabara mrefu karibu kilomita 80. Mtanisamehe kidogo, tutatengeneza polepole. Tayari tumetengeneza almost 12 kilometers, sasa nitasukuma, lakini in due time we will complete that road because we also want to connect the road network around here. Na ni vizuri Wakenya waelewe ya kwamba the same thing we are doing in building the highways in Nairobi and other areas, we need to also bring up the remote areas of Kenya. Na ndio sababu I am committed. Wakati nimesema tunajenga barabara kutoka Isiolo kwenda mpaka Mandera kilomita 750 kwa takriban shilingi bilioni 100, watu wengi hawaelewi what I am trying to say. I am trying to say we need equity in the Republic of Kenya. We need every part of Kenya to feel that they are part of the whole of the Republic of Kenya. And it is my commitment and my mission to make sure that no part of Kenya is left behind as we journey towards